Baada ya uwepo wa taarifa za matukio ya kihalifu yanayofanywa na vijana wadogo wajulikanao kama panya road, baadhi ya wananchi katika jiji la Dodoma wameomba paza sauti zao kwa serikali kuhakikisha kwamba inatokomeza uwepo wa matukio hayo. Tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti kwa undani wa taarifa hii.
Wananchi hao wamepaza sauti zao baada ya hivi karibuni kuwepo kwa matukio ya mauaji pamoja na wizi unaofanywa na kundi la vijana hao wadogo, huku wakielezea sababu zinazochangia vijana hao kuongezeka katika jamii.
Nashauri elimu itolewe kwa wanajamii wote na pia vyombo vya habari kama polisi waweze kuungana na wanajamii wote ili waweze kutokomeza hivi vitendo ambavyo vinatokea kwa kuwadhibiti hao wanaofanya uhalifu pia.
Ambacho naona kinachotakiwa kufanyika cha kwanza ni kutoa elimu kuhusiana na uhalifu. Wa vijana wanatakiwa waelewe kwamba kitu wanachokifanya sio sahihi. Haiishii katika kumkamata na kumchukulia sheria kumweka ndani, inatakiwa pia wapatiwe elimu, vijana wapatiwe elimu, pia zitengenezwe fursa za ajira ambazo ni rafiki vijana kuweza kujishughulisha nazo.
Sababu inayosababisha ni kukosa malezi bora. Vijana wengi wanakosa malezi bora kutoka kwa wazazi. Wazazi hawapati muda wa kukaa na watoto wao kuwashauri na kuwaelekeza ili wawe bize labda na masomo, elimu, ili waweze kufikia malengo yao.
Kufuatia hali hiyo, serikali leo kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni imetoa tamko juu ya jambo hilo, huku ikitoa onyo kali kwa vijana wote wanaojihusisha na uhalifu huo.
Nataka niwahakikishie kwamba jeshi letu la polisi lina uwezo wa kushughulika na uhalifu wa aina yoyote utakaojitokeza katika nchi hii. Na kazi hiyo katika haya ambayo yamejitokeza karibuni inaendelea vizuri. Kuna hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa. Na ndio maana mpaka tunapozungumza kuna jitihada zimefanyika na kuna mipango ya muda mfupi ya kudhibiti matatizo haya ya kihalifu, ikiwemo haya ambayo yamejitokeza Dar es Salaam ya vijana kutokuvamia katika nyumba, na yako ya muda mrefu ambayo yanahusisha kushughulika na mtandao mzima.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura ameelezea mikakati ya jeshi la polisi katika kukomesha vitendo hivyo, huku akiwatoa hofu wananchi na kuwataka kuendelea na shughuli zao kwani jeshi hilo liko kazini.
Jeshi la polisi kupitia mipango yake tumeweza kujipanga vizuri kioperesheni, lakini kwanza ni kuzuia uhalifu huu kuendelea kutokea, na tunazuia kwa operesheni na misako ambayo ni inatanguliwa na intelligence maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki salama wakati tunaendelea na operation zingine za ukamataji wa wahalifu wao.
Hivi karibuni kumeibuka wimbi la vijana wadogo wanaofanya uhalifu katika maeneo mbalimbali nchini, huku vijana hao wakitajwa kuwa tishio kwa usalama wa raia pamoja na mali zao, ambapo katika siku za hivi karibuni moja la kundi la vijana hao liliripotiwa kumuua mwanafunzi wa chuo jijini Dar es Salaam pamoja na kufanya uhalifu katika maeneo mengine. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.